Watazamaji wangu wangapi wanaojua umahiri na ujuzi wa Wayahudi katika kutengeneza filamu? Wayahudi wamefanikiwa kuhifadhi historia yao yote katika filamu, na wataalamu wa filamu wanasema kuwa hii taasisi au hichi kiwanda cha filamu cha Hollywood, hiyo ni biashara kubwa ya Wayahudi, na Wayahudi ndio walioanza utengenezaji wa filamu. Mchukue mtangazaji filamu, mpiga filamu maarufu kama wawili wa Golda Meir, yeye na mwenzake, hawa walitengeneza filamu maarufu The Ten Commandments, Amri Kumi za Musa. Inaeleza historia ya Wayahudi toka huko mwanzo mpaka wanapovushwa na Musa katika bahari. Wametengeneza filamu maarufu sana inaitwa Exodus, Wayahudi hao. Na watengenezaji filamu wakubwa duniani kama Spielberg, Yahudi, huyu ametengeneza ile filamu ambayo ilipata award nyingi, Schindler's List. Kuna filamu inaitwa The Holocaust, ni ya zamani, ni karibu time miaka 30 au 40. Na siku zote Wayahudi wao filamu zao wanaonyesha kuwa ni watu wameanza chini, wamefanya juhudi mpaka wafika juu, alafu watu wanaonewa wivu wanaanza kuwashambulia. Wao picha zao zote wanaonyesha kwa watu wao kudhulumiwa siku zote. Ziko filamu nyingi, kuna moja inaitwa The Boy in Pajamas, hizi za hivi karibu, nyingi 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 nyingi. Na kama unapenda filamu, hakika filamu zao ni nzuri, lakini lazima utizame ile propaganda. Alafu vile vile kulikuwa na waandishi wa Kiyahudi kama Harold Robbins. Hawa wameandika vitabu vingi, yote propaganda. Ni watu hodari kwa kweli. Na ndio maana bila shaka mwanzo wa vita hivi vya Irani na Wayahudi na Marekani, Wayahudi waliamua kuweka mikataba na mashirika makubwa ya habari CNN, Al Jazeera, kuwa hawatapiga filamu vipi Wayahudi wanapigwa katika nchi yao. Na leo kwa kweli inavunja nguvu. Ukienda CNN, ABC, ukienda juu Sky, BBC, kote huko hakuna kitu chochote cha maana utakachopata. Nini matokeo yake? Wametokea watu wameanzisha mitandao yao huru, na hii wakati mwingine inahangaisha sana, kwa sababu huwezi kujua nini cha kweli, nini kimetungwa. Imekuwa shida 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 sana. Lakini ninachotaka kusema ni kuwa baada ya vita hii kukamilika, ita lazima Wayahudi waendelee kuishi. Watu watajua vile vita na Irani vimesababisha kitu gani, na watu watajua kama kweli Wayahudi wanaweza tena wao wakasimama kutaka kupambana tena na Irani katika vita vya silaha. Sasa nimeleta hili kwa sababu watu hawajui nini kinatokea, na kitu kimoja ambacho Irani wamekiweza ni kwa wao hawana tatizo kwa nchi yao imeshambuliwa, nchi yao imepigwa, wao hilo haliwahangaishi saikolojia yao. Lakini Wayahudi hiki kitu kinawapa shida kubwa sana. Na leo natazama katika baadhi ya mitandao, nashindwa kuamini, maanake ndio mitandao hii imekuwa hujui hata kama utasoma Al Jazeera, utaona Al Jazeera kama inasema kweli. Wanasema kuwa ati Saudi Arabia imepokea Iron Dome kutoka Israeli kujikinga na Iran. Kama kweli hili jambo la kustua kuwa leo Saudi Arabia wasimame pamoja na Wayahudi ati wapigane na Mwirani au kupingana na Iran, ni vitu ambavyo katika dunia ya Kiislamu haviingii akilini, juu ya tofauti zote zilizokuwepo baina ya Mashia na Suni.
Lakini hii siwaoni mimi, sioni nchi za Kiarabu zikiungana na Israel kupambana na Wairani. Hili sasa ndio hii kuwa propaganda imekuwa kubwa kiasi ambacho kwa watu wa kawaida kama sisi, hasa huku tuliokuwa Afrika, hatujui ukweli ni upi, propaganda ni ipi. Lakini moja ambalo ni dhahiri ni kuwa huu ni mwezi wa pili Iran imesimama inapambana na Marekani, na Rais Trump na watu wote kule Capitol Hill hawajui wafanye kitu gani ili Marekani angalau irejeshe ile heshima ambayo ilikuwa nayo kabla vita hivi. Na ndio haya ndio Mwenyezi Mungu mipango yake. Hata Hitler alipovamia Warusi alifika mahali anaiona Urusi, yuko ndani ya Urusi, anadhani kuwa ataiteka hii nchi, lakini yaliyotokea yalikuwa kinyume kabisa. Ndio ikawa sasa ndio kuangamia kwake. Wanaiona Petersburg ile pale, lakini hawezi kufika. Ndio ikawa kuangamia kwa Manazi wa Ujerumani. Na Marekani na Wayahudi walidhania kuwa wataingia, watapiga, watatoka na watasalimika. Haikuwa hivyo. Ndio narejea tena kusema tungependa sana kuijua leo Tel Aviv ikoje baada ya vita hivi, lakini ndio kama nilivyosema, tusubiri vita vishe, tutakuja kujua inshallah nini matokeo ya vita hivi.